Mwili iko mwili tu yenye nakufa.
Mm.
Sasa kuko kitu kingine yenye wanaita nafsi yao haihusike na hapo. Mwili ndio yenye kunakufa. Vile nimesema macho inakufa, hii italiua kifua, si ni vile me haiue âme hii mkro haiue âme,
Mm. Amen. Mm. C'est ça. Amen.
Hapana.
haiue âme, hapana, inaua tu mwili.
Amen. Amen. Mm.
Tukamatie Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
Premier Corinthiens chapitre 15, verset 20. 20e verset. Premier Corinthiens chapitre 15, 20e verset inatuambia, inasema maneno haya. Lakini sasa Kristo amefufuliwa toka wafu, malimbuko yao waliolala. Maana kwa kuwa kufa kuliletwa na mtu, vivyo hivyo ufufuko wa wafu umeletwa na mtu. Kwa sababu kama katika Adamu wote wanakufa, vivyo wote katika Kristo watapatizwa uhai.
Amina, achia pale. Ndani ya Edeni ya Adamu, yeyote mwenye anaitwa mwanadamu, ukisazaliwa mumoto mwanadamu, kifo tu kinakungoya, kifo kinakungoya, maana yake ni pirate.
Mm. Amen. Mm.
Sasa mule ndani muko kitu yenyewe kwaka haiwezi kufa ya milele.
Amen, amen.
Mule ndani yako muko kitu yenyewe wanaita nafsi.
C'est ça.
Sasa baliichungiaka mwili yenyiko pirate ya
Amen. Mm.
Pirate.
kukufa.
Amen.
Amen. Nga.
Amen.
Mwili haina problem.
Amen.
Wakati yenyewe Adamu alifanya dhambi, wakasema mwili wewe ndivyo utawala kwa udongo, utarudia tu kwa udongo, hakuna problem.
Mm.
Ukuwe mwamini, usipokuwa mwamini, kwanza wewe mwili hauna problem, utarudia kwa roho.
C'est ça.
Kisha mule ndani muko kitu cha muhimu sana yenyewe wanaita âme yao haikufaki.
Amen. C'est ça.
Banaichungia mkitu chenye chiko na mwisho.
Mm.
Unaona jinsi Mungu uko technicien wa nguvu. Wa nguvu sana, nena semaka huyu hakuna iko guerrier huyu kwa matata.
Amen, amen.
Sherisha pika uzao ya nyoka.
Mm.
Juu wakati huyu anakufa, hii âme yake wakati inakufa, haleluya, haina tena nafasi nyingine kwa kuenda.
Mm. Mm. C'est vrai.
Haina kwa kuenda.
Mm.
Haina kwa kuenda.
Amen.
Haina tena kwa kuenda.
Ouais, ouais.
Yao walifanyaka assemblée kia panga mbegu ikapata mwili. Ikishapata mwili ikaiféconder, ikapata ile semence ikaiféconder mwanamke, akatoka mwanaume mwenyewe wanaita Kaini. Watu wakazaliwa. Kaiwa pale watu wanisha. Mungu akasema sawa. Jinsi iko vile na mie nina kamata tena. Nina kamata miili ingine yenye ninawekea wenyewe watakuwa natoka mwili hii banaingia mwili. Sasa itatosha ile mwili wapi?
Ndio. Wapi?
Haiumbaki. Shetani haiumbaki.
Inapiratiaka.
Shakutawala. Yumwa mwa na babera. Naenda nguvu. Inayoanza kudanganya. Na kuko mapepo zenye ziko karibu karibu na Mungu. Tuko na kazi sote. Maana yake yenyewe unaweza kutanisha mawazo na Mungu.
Tuone Mungu.
Kisha zile zote zenye zinadanganyaka watu. Na kwanza shetani haiumbaki, haina chochote cha kufanya.
Amen.
Sio kuchitimana naye.
C'est ça.
Kisha olie Yesu akiyezala tena watoto si jinsi Adamu alizalaka, yeye anakia komboa sasa hii nafsi yenyewe ilikuwa ndani ya hii mwili ya mavumbi.
Mm. Amen, amen. Amen. C'est ça.
Sasa olie azale watoto ya kukufa, olie Yesu azale tena watoto jinsi Adamu alizalaka, anatayarishia mara moja hii âme mwili.
Mm. Amen. Mm.
Jo, âme haiwezi ishi bila mwili.
Hapa.
Unafuata? Âme haiwezi ishi bila mwili.
Inaingiaka mtoto akishazaliwa inyane iyuwoshi zinaingia ndani. Ni vile first omwana akabuthawa emichi misa yeye ikasatha omonda
Mm.
thuwithe na uzima wabere awakali kwikalaho sibo buzima obusha obuzima obu buleire okwabirebwa buleire okubiri iwalya
Mm. Mm.
Amen.
me obu ni buzima buni omo neryo bo bukaleka iwamukumbulishikalaho kushiwe nabo bulye.
Amen. Amen. C'est ça.
Amen.
Neryo sasa obuzima obuthwa buseo kwa bazazi bukasatha.